Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media. Hamjambo, karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Asante sana kwa support ambayo mnaendelea kunipa. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Inaonekana kwamba William Ruto amemalizana na Kindiki totally, amemalizana na yeye kabisa, kwa sababu yale mambo ambayo Kindiki ameanza kupitishiwa na yale mateso ambayo Kindiki anapokea kutoka kwa hii serikali ni the same na yale mateso ambayo Gachagua alikuwa anapokezwa. Imagine naibu rais, wafanyakazi wake wametimuliwa kutoka kwa makundi ya WhatsApp. Wafanyakazi wa rais lazima wakuwe kwenye kundi moja na wafanyakazi wa naibu rais, ndiposa waambiane kwamba leo rais atakuwa hapa. Kama anamhitaji naibu wake, Kindiki anapewa taarifa mapema kwamba rais atakuwa hapa, wafanyakazi wako wamearifiwa kwamba wakuwe hapa, waandae ili uweze kumpokea rais au ili uweze kumsaidia rais kazi fulani. Lakini ninaambiwa kwamba wafanyakazi wa Kindiki wametimuliwa kutoka kwa makundi muhimu ya serikali. Isitoshe, wafanyakazi wa Kindiki hawajawahi lipwa malipo ya ziada, ukipenda marupurupu, tangia Aprili mwezi huu. Akufukuzaye hakuambii toka, ni lazima akupee mateso mpaka uone kwamba hapa hauhitajiki. Imagine mateso haya ambayo Kindiki anapitishiwa, mtazamaji wangu, yanatokea siku chache tu baada ya Kindiki kupokonywa mamlaka ya kuratibu uwiano na ushirikiano kati ya serikali za kaunti na serikali kuu, na mamlaka hayo yakapeanwa kuelekea kwake Musalia Mudavadi. KTN wanaripoti kwamba Kindiki sasa hivi yuko roho juu, wafanyakazi wake wametimuliwa, wengine hawajawahi lipwa mishahara. Naomba uweze kuwasikiliza kidogo tu uweze kuelewa kila ambacho ninakueleza. Tafadhali ninakuomba.
KTN.
Tuangazie siasa. Licha ya naibu rais Profesa Kithure Kindiki kuweka bayana jinsi anavyohisi mambo kutoenda sambamba, bosi wake Rais William Ruto amesalia kimya sawa na alivyokuwa wakati aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua alipoyapitia masaibu kama hayo. Usemi wa Kindiki kuwa hatokubali kufurushwa kutoka serikali aliyoshiriki kuunda, kunyang'anywa majukumu muhimu kando na shinikizo la chama cha ODM kukabidhiwa wadhifa wa mwaniaji mwenza vimeashiria hali si shwari. Alan Ochanda na utendeti wa ripoti hiyo.
Hii serikali ya William Ruto ambaye fireman ako namba 2, ati tuondoke, ati tungojee serikali ingine.
Tangu kutoa mikoba kama naibu rais miaka 2 iliyopita, naibu rais Profesa Kithure Kindiki amesalia mtiifu kwa bosi wake Rais William Ruto, ila huenda mizimu ya siasa haitambui hilo. Kindiki ameweka bayana kuwa mambo hayako shwari na sawa na kiboko atokaye ziwani na taarifa za hali ya mamba, Wakenya wana kila sababu ya kuamini yamemfika.
Ona Rais Uhuru, Mheshimiwa William Ruto mwele hata.
Licha ya Profesa Kindiki kuwa msaidizi rasmi wa Rais William Ruto, wawili hao wamekutana mara tatu pekee mwezi huu, na badala yake, kama tu mtangulizi wake Rigathi Gachagua siku za mateso yake ya kisiasa, ameonekana kurejesha operesheni zake za siasa nyumbani kwake Irunduni, Tharaka Nithi.
You for this cabinet.
Kando na hayo, nyaraka za serikali zilibaini Kindiki alinyang'anywa mamlaka ya kuratibu mahusiano kati ya serikali kuu na za kaunti. Wadadisi wa siasa wakihoji huenda kinyume na Gachagua alivyong'atuliwa kupitia hoja ya kutokuwa na imani naye, Kindiki huenda anashinikizwa ajiuzulu.
They are maybe not removing him from office as such, because I think that would be suicidal for President William Ruto. At this point, it would be politically suicidal. But you can make him sit in a shell of an office as you toy with the possibility of having somebody else to join you as a running mate.
And you have these presidential hangers-on who sometimes harass the deputy president. The calculation that Ruto makes is the ones that matter. In fact, he's enjoying these people fighting.
Vyanzo vya taarifa aidha vimedokezea KTN kuwa wafanyakazi wa afisi ya Kindiki hawajapata malipo ya ziada tangu mwezi Aprili mwaka huu, huku wengine wakiondolewa kwenye kundi la WhatsApp ambako mipango yote hufanywa. Kinachotonesha kidonda zaidi ni shinikizo la chama cha ODM kuhusu nafasi ya Kindiki.
ODM watadai wapate deputy president, na yule mtu ambaye amekomaa, amekuwa na baba miaka na milele, ambaye amekuwa waziri, ambaye amekuwa deputy party leader wetu, anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Najua tumeongezeka, kina Oparanya wamekuja, wamekaribishwa, lakini hatutoki, hatuwezi waondokea.
Mawingu ya siasa yanaonekana kuzidi kutanda, naibu rais Profesa Kithure Kindiki akionekana kuingiwa na wasiwasi tele, kwani kilichomsibu mtangulizi wake Rigathi Gachagua kinaonekana kumwandama. Kinachozua maswali mengi hata hivyo ni kimya cha bosi wake Rais William Ruto. Alan Ochanda, KTN, Nairobi.
Unajua mtazamaji wangu, kinachonishangaza ni namna ambavyo William Ruto anatumia viongozi na kuwatema. Inaonekana kwamba Kindiki, William Ruto amechoka na yeye. Sasa amemtumia, anataka kumweka kando, aangalie msichana mwingine mwenye anaweza akaleta kwenye serikali yake, aangalie mtu mwingine mwenye anaweza akaleta kwa serikali yake amsaidie maybe kushinda uchaguzi wa mwaka 2027. Inasemekana kwamba kitu ambacho kimekasirisha William Ruto ni namna ambavyo waliweza kushindwa katika uchaguzi wa Ol Kalou, mahala ambapo Gachagua aliweza kuibuka mshindi. Hapo ndipo inasemekana kwamba William Ruto aliona kwamba mlima imemalizana na yeye. Sasa anataka kudanganya Western part of Kenya wamuunge mkono ndiposa awapee kiti cha unaibu rais. Unajua, baada ya taarifa hizi kutolewa, William Ruto walionekana wakiwa Ikulu na Kindiki mwendo wa saa 5 usiku. Sasa bloggers wa serikali wanaendeleza chapisho online kusema kwamba nyinyi mkiendelea kusema kwamba Kindiki anapitishiwa mateso, eti wako Ikulu wanapanga kazi. Lisemwalo lipo, kama halipo lipo njiani laja. Haja gani wafanyakazi wa Kindiki kama hawana umuhimu, mbona wanatimuliwa kutoka kwa kundi la WhatsApp la serikali? Ni kumaanisha William Ruto ametosheka na Kindiki. It is the same way Sifuna na wenzake walitimuliwa kutoka kwa makundi ya WhatsApp ya ODM, kumaanisha Oburu alikuwa ametosheka na Sifuna. The same thing. Pale ndipo unapata kwamba serikali ikiratibu mipango, unapata kwamba na wao wanajua, ili wanaandaa mipango ya naibu rais na ya rais inaendana sambamba. Mnakumbuka kipindi kimoja Rigathi Gachagua alipokuwa anasema eti kwamba wafanyakazi wake wameondolewa kwenye makundi. Sasa unapata kwamba hata rais anaporudi kutoka ghaibuni kuja nchini Kenya, huwa Gachagua hapati taarifa. Kwa nini? Wafanyakazi wake walikuwa wameondolewa kwenye makundi na yeye alikuwa ameondolewa kwenye makundi ya WhatsApp, hakukuwa anapata taarifa. The same thing is happening to Irunduni Child.
Kindiki. Unaona ODM wanataka shares 50-50%. Kwa sababu ninaambiwa hivi, ODM inataka kiti cha naibu rais. Kama William Ruto ni rais, ODM inataka naibu rais. Vile vile wanataka 50% ya mawaziri, ya principal secretaries, parastatal appointments pamoja na wateuzi kwenye counties. Na wanataka kwamba kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027 William Ruto aweze kutangaza wazi eti kwamba 2032 ataunga ODM mkono wa kuwe rais. Ladies and gentlemen, si ni namna moja ya kumfukuza Kindiki. Kindiki lazima ajue kwamba William Ruto ametosheka na yeye, anataka kutafuta ODM wamsaidie kurudi madarakani, kwa sababu sasa hivi William Ruto hawezi akarudi madarakani as we speak. Lakini hata hivyo akimfukuza Kindiki, ODM wako na kura. Western imeenda, Kisii imeenda, Nairobi imeenda, Mombasa imeenda, Kilifi imeenda, Taita Taveta imeenda, Turkana imeenda. Sasa ni wapi ambapo ODM itatoa kura hizi ambazo wanaitishia cheo cha unaibu rais? Lakini sasa hivi lazima Kindiki ajue kwamba William Ruto ametosheka na yeye. Hata wakijaribu kutuambia tu kwamba Kindiki walikuwa na mikutano na William Ruto Ikulu, hata siku za mwisho zake Rigathi Gachagua afisini, William Ruto walionekana wakiwa wameketi na Rigathi Gachagua wanazungumza. May God bless you. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ila Kindiki siku zake serikalini zimeisha.